Welcome back again to Daily Trends with Cyntah. If you're new here, like the video and subscribe. Remember to turn on the notification bell for more videos. And to many subscribers, welcome and feel at home. To my return subscribers, asanteni sana for the support, and let's get straight to the video of today. We, na si guys, niliwaambia hii Kenya lazima like ukuwe na twin wako. Anyways, Kenya ni ile, yani ile nchi hautakaa tu umeboeka hivi. Ukiwa na data, you will never get bored. We, si after hii story yote ya Bahati, mamake sijui kujitokeza, mara sijui babake, kuna this guy anaitwa, anajiita Bahati mdogo, and guys, wanafanana. Ukimwona tu ni anakaa tu twin wa Bahati. Lakini nimego through comment section, watu wanasema watu na kutafuta mboga. Watu njaa inawasumbua huku nje, so wakiona kitu kama hii wana ride nayo. Na nikawaambia that kufanana ni kitu ya kawaida, hata wewe kuna mtu unafanana na yeye. Ukiwa tu na hiyo sura mzuri, sura hiyo hiyo inakaa vile inataka. Hiyo sura mrembo, cute. Kuna mtu ambaye anakufanana, imagine. So si ati juu wewe umeona umefanana na Bahati ujitokeze tena uanze kusema mjui kitu mmeifanya kama challenge. Sasa kuna wenye wanajiita cousin ya Bahati. Kuna sister, yani Bahati sasa ako na masista kaa 10. Watu njaa inauma watu huku nje. Lakini for sure niliona kwa comment section like everyone was like, yeah, wanafanana na Bahati, hatukatai. Hatukatai, lakini si unajua DNA lazima. Mtu akisema ni wa familia ya Bahati, DNA lazima. Sasa mimi sijui mnaona aje, mnasema aje. Guys, let me know in the comment section what you think. You think wanafanana? Na kozi kitu vile sasa imekuwa like mshaharibu, mshaifaanza kufanya kama ishakuwa like challenge. Unajua at first ilikuwa serious vile ule madhe alitokea and everyone was ready, hadi tukakuwa patient tunangoja Bahati afanye DNA, cause after the lady tuliona Kioko pia alienda akamfanyisha interview. After that interview ilienda viral, Baha akaanza kumtafuta. So hata sijui tulikuwa tumefika wapi, but hey, wacha nianzie hapa sasa. So Bahati after hiyo story, after hiyo madhe amefanyishwa interview imeenda viral, aliamua kumtafuta na hata akasema mwenye ako na namba yake ampatie. So namba alipata, ukaenda ukameet na ule madhi. Najua hii kitu yote ni Diana ndo aliipush. Wale watu hupenda kupiga Diana uro mbaya. This lady is an amazing lady. Cause aliambia, mlisikia Bahati akisema hizo si maneno zangu. Bahati alisema that Diana alimwambia ende afanye DNA. Wakipata ni mamake, well and good, watatake care, watamtake care. So Bahati alienda akammeet, happen vile kuli happen. So ndio sasa kesho yake tunaona mbaba anajitokeza akidai yeye ni baba Bahati. And we all know that baba Bahati ni Mkamba. So nashindwa kukakaa kidogo sister kidogo masista kaa tano makuzo brother like huu Bahati mdogo, lakini hao wanafanana at least kinaeleweka, kinaeleweka. Lakini watu wengine pia njaa inawasumbua wao, wako huku wanatafuta mboga, wanatafuta cha kukula bana, si ati wanasema vitu za ukweli. Na nisema lazima ukuwe na twin wako, kuna mtu unamfanana. Haimaanishi juu umefanana mtu wewe ni damu yao. Yeah, si mambo iko hivyo. Sijui kama umeona by the way video ya that guy akiongea. Hii channel ni vile haija monetize and sitaki kuanza kuiweka hizo vitu. Sitaki siku ya time ya monetization ikifika tena ma stress, no. Sitaki. But and then watch that ka clip ya that guy akiongea. Akisema vile waliachwa, sijui wakapoteleana. Yaani mambo ni mingi. Lakini kuna kitu moja ilinishtua sana. Like mtoto ni yule mtu ukishamwambia kitu ana stick na hiyo kitu. Bahati vile watoto wake waligrow grow wakaanza kujua jua vitu na wakataka kuonyesha shosho yao. Bahati aliwapeleka direct.
Kaburi ya shosho, ya mama yake, akawaambia hapa ndio shosho yenu alipumzika. So vile story yote ya Mathe kujitokeza ilitokea, Morgan was like, "Hapana dad, hii ni clout. These people are clout chasing bana. Si ulituambia ulizika mamako, mbona anakuja kusema ni mama yako?" So watoto hawakuamini, like hawakuamini. Hakuwa anataka kusikia hizo story. Yeah. Na hii story ni ngumu. Sasa unashindwa kwani huyu mathe ndo alifungulia watu kwanza kusema mimi ni sister yako, mimi ni brother yako? All that time walikuwa wapi? Yaani Wakenya. Wakenya, ukiwa na data na smartphone huwezi boeka. Hata kama ni kitu ilikuwa inakuuma itaponea papo hapo. Kwa we. Sasa imekuwa challenge. Sasa inasemekana ni kiki na inasemekana that Bahati ndo alikuwa behind it. Eh? Sasa kila mtu amechukulia mchezo mchezo. At first ilikuwa inakaa serious cause the lady alikuwa peke yake ndo alikuwa ana claim that ni mama Bahati. But vile baba alijitokeza, sijui sister. Alafu tena watu wakaanza tena kufanya kama challenge. Hadi wengine wanajitokeza wakisema that Malaika ni mtoto wao. So kitu sasa ikaworsen. Mpaka Bahati akaongea na akakasirika, akasema that kuna mtu atalala ndani. Sorry. Watu wawachane na watoto wake. By the way, hiyo part nilifeel like ni disrespect kwa hii familia. Juu sasa kusema mtoto fulani ni wako, si ni kusema that Diana alitoka nje ya ndoa. Kaenda akafanya hiyo nini, akapata mtoto kule. Na hiyo ni disrespect. Yeah. Watu, let's change bana, tuache tabia, tuache kuona kitu kitrend, sisi tunaanza kujicreatea vitu zetu na tunajua tu vizuri sana zinaweza kutuweka kwa shida. Alafu mtu akishashikwa, sisi wenyewe Wakenya wenyewe, sisi wenyewe ndo tutaanza kuona Bahati ni mbaya, ana roho chafu. You remember ile story ya Azziad? Yeah. Sitaki tena nianze kuwaambia kitu kili happen, but mnajua kwa vile kulienda. So guys, that is it. And then muwatch hiyo video ya Twin wa Baha na mkuja kwa comment section mniambie mnaona aje, wanafanana wafanani? Wanafanana hadi nywele, sura, everything. So guys, that is it. Let's meet on our next video. Have a nice day. Yes. Na msikose kushare guys. Road to 1K subscribers na pia to push watch hours bana. To push, to push. So bye bye.